Katika upande wa Wizara ya Elimu, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako ameutaka uongozi wa VETA nchini kuhakikisha elimu inayotolewa kwenye vyuo hivyo inakidhi soko la ajira na lengo la serikali la kuipeleka nchi katika uchumi wa viwanda.
Waziri Profesa Ndalichako ameeleza hayo baada ya kutembelea chuo cha ufundi VETA kilichopo Kipawa jijini Dar es Salaam na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na chuo hicho. Mwandishi wetu Nora Uledi anaripoti kamili.
Ya Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako katika chuo cha ufundi stadi VETA Kipawa jijini Dar es Salaam, ambapo ametembelea vitengo kadhaa na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa chuoni hapo. Mara baada ya ziara hii, Profesa Ndalichako akazungumza na wafanyakazi wa chuo hiki. Kikubwa ni kuimarisha mafunzo yatolewayo pamoja na udhibiti wa mapato.
Msisitizo wa serikali ya awamu ya tano ni kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Ni dhahiri kwamba na nyie VETA zenu zote na mafunzo yote inabidi kujitazama upya ili kwenda vizuri na hiyo azma. Na ndio maana nasema ukiangalia hii ya VETA ya Kipawa ni modo nzuri, ni mfano mzuri, kwa sababu kila kinachofundishwa hapa mtu anaweza kaenda kukitumia moja kwa moja kwenye ulimwengu wa aidha ajira au ulimwengu wa kazi. Kwa hiyo kitu kikubwa pia ambacho ningependa kukisisitiza katika VETA, kwa sababu ukiangalia hii kazi ambazo watu wanafanya wanafunzi katika vyuo vyenu, wanaweza paka kuservice magari. Maanake hapa tumeangalia tu fani moja ICT, lakini kwenye sehemu nyingine ambazo wanakuwa na fani mbalimbali, ufundi makenika, wanakuwa wanatumia, wanaleta pia na magari ya wateja ambao wanayafanyia service. Sasa ni vizuri kuangalia vizuri na mapato yanayotokana na kazi ambazo zinakuwa zinafanywa na wanafunzi ambao wako kwenye mafunzo. Ni vema mkaweka mfumo ambao utahakikisha kwamba mapato yenu yanatumika katika kuendeleza mafunzo zaidi.
Awali akimkaribisha waziri, kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA Geoffrey Sabuni na mkuu wa chuo cha VETA Kipawa mhandisi Lucius Tutegenya wameelezea changamoto na mafanikio waliopata katika utoaji wa mafunzo.
Kwamba mafunzo yanayotolewa moja kwa moja yanalenga kwenye kuservice au kuhudumia viwanda vya teknolojia za hali ya juu. Na kama unavyoona katika mafunzo haya, vijana wanajifunza kwa kutumia models mbalimbali na uhalisia wake wa hizi models katika viwanda wanazikuta huko wanapoenda kwenye mafunzo hayo ya vitendo, field attachment.
Tangu chuo kimeanza hatuja replenish zile kompyuta ambazo tunazo. Kwa kidogo kompyuta zetu zimeanza kuchoka kwa sababu zinatumika kwa ajili ya mafunzo, lakini tumeshaomba kwenye bajeti ya capital ya mwaka 2016-17 tunategemea tutapata fund kwa ajili ya kufanish hiyo. Alafu kwenye workshop ICT kama utakavyoona hatuna workshop ya ICT. Workshop iliyopo ni ya electronics and electrical, wana share.
Ziara ya Profesa Ndalichako ni mwendelezo wa ziara mbalimbali anazofanya katika vyuo vya ufundi kwenye baadhi ya mikoa hapa nchini kuangalia elimu itolewayo kama inaendana na dhima ya serikali ya kuwa na uchumi wa viwanda. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.